Haleluya.
Amen.
Nimeona upepo mwingi sana unavunja miti, vunja miti, lakini umekuja kwa mafumbo kidogo. Niliona wanachuo wengi wanaripoti chuoni. Naomba usikilize hii. Wanachuo wengi wanaripoti chuoni, na wakiwa pale chuoni kuna wengi pia walikuwa na ndugu zao. Kwa na mimi sikuwa kama naripoti chuoni, lakini nilijikuta niko katikati ya wale wanachuo, na nikiwa katikati ya wale wanachuo tulikuwa kama watu wazima kadhaa. Mimi nikatoka nje, nilipotoka nje nikaona kuna upepo kidogo umeanza kuvuma, kwa kuna kakimbunga kakatokea kidogo. Watu waliokuwa nje nikamwambia kimbieni ndani, kwa sababu huu sio upepo mdogo, hii kimbunga ni kimbunga kubwa, nina shida. Kwa watu wengi, wanafunzi wale wakaingia ndani, lakini kaona miti inakatwa nusu, miti inakatwa nusu.
Jesus.
Kuna mambo makubwa naomba tuiombee mwisho wa mwaka huu, tuzuie, tukatae uharibifu aina yoyote ambayo adui anataka kufanya. Lakini cha mbili, tuombee ardhi, tuombee anga, lakini tuzuie kwenye maji, kama ambavyo Yesu alisema dhoruba tulia, dhoruba ikatulia. Tuombe sana, na kimbunga ambacho nakiona kinakuja ni kibaya kuliko vingine ambavyo viliwahi kutunusanusa hapa katikati, lakini hichi nakiona kinapenya. Achana kile ambacho kilipita kikaelekea Msumbiji, hichi nikiona kinapita na kinapenya katikati ya nchi. So we need to pray, tuombe kwa ajili ya dhoruba kubwa ambayo naiona 2024 2025 itaharibu na itaharibu majengo mengi, hasa ya shule, taasisi nyingi na miundombinu mingi. Kwa kazi yetu sisi ni kuomba na kuzuia hili, na if I be a man of God, ikitu huko inakotokea izuiliwe huko huko hata isifike.
Amen. Amen.
Lakini pia kanisa linatakiwa kuomba. Wewe ambao unasikiliza clip hii sasa hivi, omba kwa ajili ya hii dhoruba kubwa ambayo nimeiona.
Amen.
Omba kwa ajili ya watoto wetu walioko mashuleni.
Yes.
Omba kwa watoto wetu, iwe ni shule, iwe ni chekechea, iwe ni sekondari, iwe ni primary, iwe ni elimu ya kati, iwe ni elimu ya juu. Tuombe kwa ajili yao.
Amen.
Nimeona hii dhoruba inaelekea sana hasa kwenye taasisi ambazo wapo watoto haya maeneo, na yanaweza kaharibiwa. Kwa lazima kanisa liombe. Na wewe ambao umenisikiliza hii, naomba mwambie na mwenzio, we need to pray. Mungu akubariki. Nimeona wakati tumekaa pale, baadhi ya watu walikuwa na ndugu zao, hata mimi nilikuwa na ndugu yangu. Maana yake ni kwamba tuzuie maumivu, kwa sababu inaweza ikatokea kwa ndugu ambaye yuko karibu yako, nikakuletea shida kwenye moyo, ikakuletea maumivu makali.
Amen.
Kwa tuombe Mungu isitokee mwisho wa mwaka kwenda mwaka unaofuata. Mungu akubariki unaonisikiliza.
Amen.
Naomba unabii wala usiupuuzie in Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.